Kuanzia mechi ya jana, mechi ya Mashujaa na Simba, kwa kweli imetusikitisha sana. Kwa sababu tayari tushadondosha kombe moja tayari ambayo tutegemea tupate. Tulikuwa na ngao ya jamii mikononi mwetu ambayo tulichukua kwa Yanga, lakini jana tumedondosha tena kombe moja la FA. Kwa hiyo sasa hivi tumebakisha kombe moja la ligi kuu. Makombe mawili tayari tushadondosha. Na swala la kwenda nusu finali ndo kama mlivyoona, nusu finali tumeshindwa kwenda, tumeishia robo finali kama kawaida yetu.
Mpaka watano na watania wanasema Simba sasa hivi ni kama water pump, inatoa maji huku na huku.
Shida kubwa ambayo zaidi inakuja kwamba watani zetu wako vizuri zaidi. Mechi iliyopita walionyesha goli 5 na tukafunga goli 5. Leo hii wanatulazimisha na wanatuonyesha kwamba tutakuwa na goli 8 tarehe 20. Kwa hiyo dabi inayokuja tena shughuli tunayo. Ni kumwomba Mungu sijui litatokea kitu gani.
Lakini unafikiri changamoto iko wapi hasa? Maana kama kocha mkubwa bila yake Benchikha yupo, wachezaji wapo wakubwa, lakini performance ya team, passion haipo kabisa.
Shida kubwa iko kwa viongozi. Viongozi ndo wana shida. Kwa sababu viongozi wameshindwa kutuletea wachezaji. Mwalimu hana shida, ila mwalimu ameletewa wachezaji ambao hawana uwezo wa kwenda kusurvive pale Simba. Mfano wachezaji walioletwa Jobe na mwenzake na aina wachezaji walioko Simba Sports Club, Fredi, wale wachezaji wawili pamoja na waliopo hawana uwezo wa kuifikisha Simba nusu finali ama kuipeleka mbali zaidi.
Huyo Fred huyo.
Alafu mbaya zaidi ndani ya Simba Sports viongozi wenyewe kwa wenyewe nadhani hawana umoja. Leo hii Mo anaongea kivyake. Kesho hii unasikia Kaduguda anaongea kivyake. Unasikia kesho kutwa huyu anaongea kivyake. Juzi tumeona walivyokuwa Egypt, mechi ya National analetwa Mayele kwenye interview. Mayele wa nini? Maana yake walikuwa wanajua ile mechi tunapoteza, ndio maana akaletwa Mayele ili atupumbaze wakijua mechi tunapoteza. Na kwa nini wanajua mechi tunapoteza?
Na wana Simba wenyewe wana enjoy kupumbazwa.
Tulipumbazwa kwa Manzoki tukaingia kwenye line. Juzi tena wametuletea Mayele ili tupumbae tena. Mayele wa nini? Wakati Mayele ni mchezaji wa Piramidi. Umemleta kwenye interview wa nini? Na kwa sababu zipi? Maana yake walikuwa wanajua kinachoendelea kuhusu mechi ya National na Simba. Kwa hiyo safari hii ndani ya Simba Sports Club hapaeleweki mpaka mida hii. Ndugu mwandishi, hali ya Simba ilipofikia, alivyokufa Hans Poppe ndio Simba ilipoanza kupotelea hapo mpaka leo. Hao walikuwa wamebaki, walikuwa ni mabaki tu, walikuwa wamebaki. Hans Poppe ndio kwa muhimili wa Simba Sports Club. Mbaya zaidi Simba sasa hivi kila mtu anasema kivyake. Uongozi hauna muunganiko, hawako pamoja. Kila mtu anasema lake, huyu anasema lake, kila mtu anafanya anavyojua yeye. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club kuna matatizo makubwa sana ambayo yanahitaji msaada. Tena msaada usio nani atautatua. Wenzetu Yanga Afrika sasa hivi wametuacha mbali. Afrika sasa hivi Yanga Afrika wamefikia hatua wao swala la kwenda nusu finali ilibakia hivi, wamezulumiwa goli lao. Lakini nusu finali walikuwa wanaiona hii hapa. Maana yake ni kwamba Yanga wameimprove kuliko Simba. Na ranki zitakapokuja sasa hivi, Yanga lazima aende juu, Simba lazima ashuke. Sababu ya msingi ni kwamba Yanga sasa hivi muda unavyozidi kwenda, wanaonekana wana passion, wana kitu wanataka kukifanya. Tofauti na sisi, sisi tunaenda kwa mazoea kwenye robo finali.
Na kuna mtu alisema hakuna haja ya kuwa na wachezaji 12 wa kigeni, bora mchukue 7 wa thamani kubwa na ghali zaidi na bora kulikoni kuchukua wachezaji 12 ambao wa bei rahisi.
Favor ile ilitolewa ili tuweze kufanya vizuri zaidi, lakini sisi tumekuwa na mlundikano wa wachezaji ambao ni wengi ambao hawana mwendelezo ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Wao unapewa wachezaji 12, ni maana wakunufaishe. Lakini wachezaji walioko ndani ya Simba Sports Club walio wengi hawakustahili kuchezea Simba. Wamekuja kwa ajili ya maslahi. Mfano ndugu mwandishi, wachezaji wawili wanatolewa wanauzwa, unaleta wachezaji 8. Ina maana hapo kuna business. Kama umeuza wawili, kwa nini usilete wawili ambao ni uwezo mkubwa zaidi? Lakini unaleta wengi ili watu waendelee kupiga ndani ya Simba Sports Club. Hiyo ndio shida iliyopo ndani ya Simba. Watu wanafanya business, hawaangalii Simba. Mbona Simba ina biashara? Simba ukiangalia ina matangazo mengi. Kuna matangazo mengi pale. Kuna Prisoner, kuna Mbeti, matangazo ni mengi ndani ya Simba. Lakini hela wanayoipata wanachofanya kitu tofauti. Sana sana wao wanaamua kutudhalilisha. Sisi washabiki ndio tunaumia, wao hawaumii. Juzi umeona wamerudi kutoka Egypt. Watu wana raha kabisa, hawaonyeshi hata sura za huzuni kwamba tumetolewa. Maana yake ni nini? Wanajua wanachokifanya ndani ya mashindano haya.
Na wana Simba mkikaa wenyewe mnaambiana ukweli kwamba timu hatuna.
Mwaka huu timu hatuna. Mtu asikudanganye. Hata hiyo nafasi ya pili ambayo tunagombea na Azam, tusipoangalia nafasi ya pili tuweze kuipata. Nafasi ya pili yenyewe ni changamoto. Kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi, Yanga anachukua ubingwa. Kwa picha inavyoonekana Yanga anachukua ubingwa. Pointi 4 si ndogo, pointi 4 ni nyingi. Na hiyo tarehe 25 shughuli
Mtapunguza kwenye dabi hizo 4.
hatuwezi kupunguza kutokana na Yanga jinsi ilivyo na sisi jinsi tulivyo. Kama jana tu tumepoteza na Mashujaa. Wewe Yanga unaweza kuwafunga. Wakina Pacome ndio ipo.
Wanasema uchovu.
Hakuna cha uchovu. Uwezo wetu ndio ulipofikia pale. Wanasingizia uchovu, uwezo wetu ulipofikia ni pale. Simba Sports Club kuna shida kubwa, inabidi tatuliwe kabla hatujazidi kwenda shuleni. Shimoni, hata lenki zenyewe. Lenki za FIFA zinazokuja. Sasa unaweza kushangaa tunafika nafasi ya 10.
Hamwezi kuomba mkutano wa pamoja sasa wa dharura, au sheria zinasemaje?
Hata kama sheria zinataka, kwa sababu ukiangalia hakuna mabadiliko ambayo anaweza kusema kwamba kiongozi mmoja, mfano mimi nikupe Mo mpaka mida hii, ukiangalia ndani ya Simba Sports Club, yeye mwenyewe zaidi anachangia kuiharibu Simba. Kauli anazotoa, mara anakuambia ameinunua Simba. Hivi Simba ananunulika kweli? Simba hawezi kununua. Na kwa nini anasema vile kwa na game kubwa? Ana maana gani? Mtu kama yeye ambaye ndio muhimili wa Simba anakuambia Simba nimeinunua. Hujakaa vizuri, unashangaa Kaduguda akatoka akasema wale unaweza kuwapata hata wapi? Unaweza kuwapata hata wapi huko? Mbagala si wapi huko unaweza kuwapata wachezaji wawili. Maana yake ndani ya Simba hakuna muunganiko. Kila mtu anazungumza lake. Simba sasa hivi imegawanyika. Tunaomba serikali tusaidie Simba irudi kwenye mstari ili tupate raha kama washabiki, maana tunaumia mno.
Serikali sitakuwa inaingilia michezo.
Hapana. Serikali kwa kupitia BMT wana uwezo kuambia wale watu waitishe hata nani mkutano mkuu. Maana wanachama wa Simba Sports Club hawana imani na timu yao, hasa viongozi wao. Viongozi wa Simba Sports Club wanatufanyia uhuni mpaka sasa hivi wanatufanyia uhuni ndani ya Simba Sports Club. Inabidi wajitathmini, ikiwezekana waondoke, watoche Simba yetu. Maana Simba ina wanachama wengi wanaweza kaiongoza Simba, sio lazima wawe wao.
Sasa aondoke nani? Mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu au aondoke wa bodi ambao
Bodi ivunjwe. Bodi ivunjwe, walete watu wengine. Alafu huyu Mangungu aondoke, walete watu wengine ambao wanaweza kuendesha Simba Sports Club.
simemchagua wenyewe?
Ndio tumemchagua, lakini ukikosea unaweza kaondoka.
Katiba ipo hivyo, lazima amalize miaka yake.
Sheria na katiba inasema kwamba mtu mpaka amalize miaka. Je, ukiboronga kabla ya wakati wako utaendelea kuongoza? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani tuendelee kuvumilia mpaka kipindi chako cha miaka mingapi? Minne hivi.
Hapo inabidi yeye ndo awajibike, kama hataki anaendelea na uongozi.
Sisi tutamwajibisha, akishindwa kutoka tutamlazimisha mpaka atatoka ndani ya Simba Sports Club. Maana tumechoka mauzauza tunayoyaona. Yanga je kesho kutwa wametupangia 8. Ina maana kama 8 zipo. Juzi wametoka kutufunga 5. Na walituambia na 5 watatufunga, ina maana 8 zipo. Nani ataanza kuzipangua hizo 8 tuzifungue aibu hiyo? Hata leo hii kuambia mshabiki aende akaiangalie Simba, utakuwa na hamu ipi kwenda kuiangalia Simba? Maana Simba yenyewe sasa hivi haina mvuto tena. Hata hao wafadhili unaoona hao wafadhili wa Simba, mfano kama Mbeti, si Prisoner, sijui akina nani ambao wamewekeza. Mwisho wa siku hawataweka matangazo tena. Maana timu haina mvuto, timu inazidi kudrop. Baada ya kugrow inazidi kwenda chini. Maana yake kuna shida ndani ya Simba.
Nilikwambia kwamba kuna msimu ikifika 2024 itakuwa mwisho wa matatizo ya Simba. Hapana, walisema itafanyia kazi. Inapotokea changamoto, basi ukikaa kesho unasema nitaifanyia kazi. Hivyo hivyo mpaka tutafanikiwa, kwa sababu ukae kujua, ndugu mtangazaji, haijawahi kutokea mwana Simba wote akasema nitafika robo finali. Si ndio? Ya klabu bingwa. Nimefika sasa, nimeizoea, naanza tena kutamani nusu finali. Basi kuna wakati tutafika, tutafika nusu finali. Na usiwe na wasiwasi, Simba ni ya wanachama, Simba ni ya wananchi, Simba ni ya Watanzania, Simba Sports na sera yake, Simba nguvu moja. Bado tunaendelea kwa katika Simba yetu nguvu moja kuweza kuchanganua jinsi gani changamoto ambazo tumeziona, kwa sababu unakuta baadhi ya washabiki ambao hawafuatilii mpira au hawataki kuzama kwenye mpira wanakuja kulaumu baadhi ya wachezaji. Sasa kama jana utamlaumu viongozi pale, changamoto imetokea kwenye pichi, unapongeza aliyopata, unawapa changamoto waliokosea. Kwa hiyo mimi nina imani na Simba yangu na bado nina imani na viongozi wako madarakani sana kwa asilimia 100, 100. Nina imani watakuja kuitengeneza Simba ambayo itapata mafanikio makubwa zaidi ya haya. Sababu mpaka sasa hivi ni mafanikio, lakini kuna mafanikio makubwa zaidi nayatarajia yatatokea ndani ya klabu ya Simba. Mo Dewji yupo, si ndio? Murtaza Mangungu yupo, msemaji la CAF Ahmed Ally yupo. Hawa watu mimi nawaamini kwa sababu Simba Sports inaongozwa na bodi ya wakurugenzi ya Simba. Haiongozwi na wale waliokutajia. Hawa waliokutajia ni wawakilishi tu katika baadhi ya nyanja tofauti tofauti. Mo Dewji katika uwekezaji, Murtaza Mangungu katika kusimamia wanachama, umeelewa, Isa ya wanachama, msemaji wa CAF Ahmed Ally kwa ajili ya kuwapasha habari. Kwa hiyo watendaji wakuu wa Simba ni bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi inaundwa na watu wasiopungua 14 au 12. Ni watu ambao mimi nawaamini watakuja kunitengenezea Simba ambayo itashindana na National Real, itashindana na vilabu vingine na kwenda kupata mafanikio makubwa. Lakini kwa sasa mimi kama shabiki naipeleka sasa taswira yangu kwenye kuishabikia, kwenye kuishabikia ligi. Niangalie ligi kuu sasa nitaambulia nini ili nijipange mwakani. Lakini kwa sasa mashindano ya klabu bingwa nimetolewa, mashindano ya Azam Federation nimetolewa. Sasa hivi najipanga kwa ligi kuu nichukue ligi. Na kuna mechi ngumu ambayo inakuja kesho kutwa. Si ndio maana tarehe 20. Hiyo ni mechi ambayo natarajia kupata mafanikio na inawezekana hapo nikanyanyukia hapo kwenda kufanya vizuri zaidi. Nitakapomfunga Yanga basi najua spirit yangu ya kuweza kucheza vizuri ligi itakuwa imefanikiwa. Na mimi nakuhakikishia Yanga anifungi tarehe 20. Mimi ndio namfunga Yanga, sio chini ya goli 5.